Yes, furaha imetamalak, fikra imefunika faraja, na kwa fadhila za Mwenyezi Mungu tunawapa kongole wana JM News TV kwa dhati kabisa ya kujidhatiti tititi thabiti kabisa ya kutunga mkono sisi vijana wadogo ambao tunaendelea kupambana siku hadi siku. Langu jina ni Saidi Tuntu, nipo naye hapa Ramadhani MBWADUKE, mzee wa data, huko sawa sawa?
Mimi niko vizuri Tuntu, hofu kwako.
Sisi tunaendelea vizuri kabisa hapa JM News TV, lakini kubwa kuliko ni kuhusu kocha Pedro bwana kufutwa kazi pale Jangwani. Tetesi zinaonyesha ya kwamba kocha Nasreddine Nabi ameenda kugongewa hodi, wakati wowote huenda akajiunga pale kwa wananchi. Je, why Yanga?
Uzuri wake umeshasema ni tetesi kwa sababu hakuna taarifa rasmi kutoka kwa wananchi Yanga, hakuna taarifa rasmi kutoka kwa management binafsi ya kocha Nabi, lakini inafahamika kama hivyo ndivyo basi sababu zipo kadhaa. Mojawapo ni kwa sababu nafasi iko wazi. Unajua katika klabu hizi kubwa kubwa kama Yanga na nyinginezo unajua wewe, hata ikiwa Barcelona, ikiwa Liverpool, ikiwa Real Madrid, ikiwa Simba, ikiwa TP Mazembe, ikiwa Al Hilal, ikiwa Al Ahly, Mamelodi Sundowns, kukitokea tu nafasi kwamba wameachana na kocha aliyekuwapo, basi saa hiyo hiyo tayari makocha mamia kwa mamia wanakuwa wanahusishwa na timu husika, na ni kwa sababu makocha wapo wengi ambao wako nje ya kazi, lakini nafasi kupata katika klabu ambazo project zake, miradi yake ina malengo mazito zaidi, inakuwa ni rahisi kuvutia makocha wengi wazuri katika klabu husika. Sasa kukitokea kama kuna kocha amepita katika timu husika na kupita kwake kuliambatana na matokeo mazuri, inakuwa rahisi na ishangazi kuona kama kocha Nasreddine Nabi akihusishwa na Yanga kwa kipindi hiki ambacho Yanga wanaye ambaye wamemtangaza ametoa mikoba ya Pedro Gonçalves, lakini yeye alikuwa ni miongoni mwa maafisa wa benchi la ufundi. Hapa tunazungumzia Abdihamid Moalin. Bila shaka atakuwa sio peke yake, bali baadaye watahitaji na kocha mwingine. Sasa sababu hiyo ndio ambayo inaweza kuwa mojawapo ya kumhusisha Nabi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hivi karibuni Yanga katika jitihada zake za kujikwamua kutoka katika makucha watani zao wa jadi Simba, ambayo ilikuwa imetoa ubingwa mara 4 mfululizo, Yanga ikiambulia patupo katika ligi kuu Tanzania bara kuanzia msimu wa 2017-18 bingwa Simba, 18-19, 19-20, 20-21, Yanga kurejesha taji kwao, maana 2016-17 walilitoa wao kabla Simba kutoa mara 4 mfululizo, ni kupitia kwa uongozi wa kocha Nasreddine Nabi, raia wa Tunisia, na hawakulitoa kiwepesi, walifanya na cha ziada. Ni msimu wa 2021-22 Yanga walilitoa taji hilo kwa kishindo, kwa sababu mechi 30 za ligi kuu Tanzania bara hawakupoteza mchezo hata mmoja. Walishinda mechi 22, walitoa sare mechi 8. Mechi dhidi ya watani zao wa jadi Simba zote zilisha kwa suluhu katika msimu huo. Wakamaliza na pointi 74 ambayo kiwango cha ufanisi kilikuwa around asilimia 82, kwa sababu ni asilimia 82.222 to infinity, kwa sababu pointi hizo 74 zilikuwa ni kati ya pointi 90 zitokanazo na mechi 30. Lakini ni Nabi ambaye aliiwezesha Yanga kwenda katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Tunakumbuka vizuri msimu wa 2022-23, yani baada ya kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, msimu unaofuata si unawakilisha nchi katika michuano ya ligi ya mabingwa.
Hakika.
Walitolewa na Al Hilal Omdurman ya kocha Florent Ibenge kwa Mkapa 1-1, halafu kule nchini Sudan wakafungwa 1-0 bao la Mohamed Abdurrahman kama tunakumbuka vizuri. Matokeo yake Yanga waliishia katika play-off ya kwenda katika hatua ya makundi. Sasa kanuni za CAF kwa wakati huo sio sasa, ilikuwa kwenye play-offs za ligi ya mabingwa anayeshindwa kwenda hatua ya makundi anaangukia katika kombe la shirikisho, anakwenda kucheza play-off ya kuwania hatua ya makundi kombe la shirikisho. Unakumbuka vizuri?
Nakumbuka vizuri.
Yanga wakenda wakakutana na Club Africain kwa Mkapa bila bila. Watu wengi wakasema mafi shughuli.
Shughuli imeisha kabisa hii.
Safari imeishia hapa, Yanga ndio bas. Lakini chini ya Nabi wakenda Tunisia, uwanja wa Rades kucheza na Club Africain, wakashinda kwa bao 1-0, ilifungwa na Stephane Aziz Ki, pasi ya Salum Abubakar Shwaboy kama tunakumbuka vizuri. Hatimaye Yanga wakenda makundi. Kuingia makundi kinyume cha wengi walivyotaraji, Yanga ilibuldozi vya kutosha. Kwenye kundi lao tunakumbuka vizuri walikuwa na TP Mazembe, Walikuwa na US Monastir ya Tunisia, walikuwa na Real Bamako ya Mali. Yanga wakaongoza kundi kibabe tena kwa pointi 13, wakipoteza mchezo mmoja, wakitoa sare mechi moja, wakishinda 4. Wakitoa sare moja, wakifungwa mchezo mmoja, wakitoa sare 4, kama tunakumbuka vizuri, si ndio? Matokeo yake wakawa na pointi 13. Wakaenda katika hatua ya robo finali wao na US Monastir. Katika safari yao hiyo kwenye hatua ya makundi walienda ugenini wakafungwa na US Monastir, lakini ikawa ndio mechi pekee katika msimu huo Yanga michuano ya CAF kufungwa ugenini. Yani kuanzia hapo, kwa sababu kumbuka walitoka kushinda ugenini dhidi ya Club Africain baada ya sare kwa Mkapa. Baada ya hapo wakawafunga TP Mazembe ugenini. Sizungumzii kwa Mkapa ambako walishinda 3-1 dhidi ya TP Mazembe. Wakenda ugenini wakatoa sare ya 1-1 na Real Bamako katika mechi ambayo Yanga walikuwa wanaongoza 1-0 kuelekea mwishoni mwa mchezo wakasawazisha wale mabwana kwa mpira ulitokana na kona, ikawa mechi imeisha 1-1. Walienda katika hatua zinazofuata sasa. Rivers United ugenini walienda kuwafunga Yanga 2-0. Sawa. Walienda ugenini kucheza na Marumo Gallants waliwafunga 2-1. Kwenye safari nyingine tena ni fainali dhidi ya USM Alger kwa Mkapa, Yanga walifungwa 2-1 ugenini Algeria mbele ya maelfu ya mashabiki zaidi ya 50,000. Yanga wakashinda kwa bao 1-0 lililofungwa kwa mkwaju wa penalty na Juma Shabani kama tunakumbuka vizuri. Kwa hiyo Yanga walifika fainali, na fainali ambayo matokeo ya jumla yalikuwa 2-2, lakini USM Alger wakanufaika kwa sheria kanuni ya bao la ugenini kwa ushindi wa 2-1 kwa Mkapa, wakatoa ubingwa. Yanga chini ya Nabi ikawa na sifa zifuatazo. Kwanza, kwenye michuano ya kimataifa walikuwa hawajali kupata matokeo mazuri nyumbani au ugenini, kwa sababu mechi zote walizocheza kutoka hatua ya makundi mpaka fainali ni mechi 12, kwa sababu si sita hatua ya makundi, 2 robo fainali, 2 nusu fainali, 2 fainali. Kwenye mechi 12 maana yake ugenini ni mechi 6. Mechi 6 ugenini Yanga walifungwa 1, 2-0 na US Monastir katika mechi ambayo wao wenyewe hawakujitendea haki tu katika kufunga. Walimiliki mpira 55%. US Monastir walikuwa wanacheza kijanja sana, Yanga walidominate mechi wakafungwa 2-0. Ilikuwa ni mechi ya kwanza. Baada ya hapo hilo kosa hawakulirudia tena kufungwa ugenini, kwa sababu waliendelea na utawala wao katika mechi tofauti tofauti na wakawa wanashinda. Sare dhidi ya Real Bamako ndio mechi ambayo ugenini hawakupata pointi zote tatu. Zilizobaki zote ugenini mpaka fainali wamepiga, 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 wakapiga. Ndio maana nikwambia wamepiga TP Mazembe, wamepiga Marumo Gallants, wamepiga Rivers United, wamepiga USM Alger katika fainali. Upo. Yote haya ilikuwa ni chini ya Nabi. Kwenye ligi kuu Tanzania bara nimekwambia unbeaten. Halafu ilikuwa Yanga ishikili bomba, inamiliki zaidi mpira, muda mwingi wako katika nusu ya pili ya mpinzani. Mfumo wake wa kucheza mara nyingi ulikuwa baada ya golikipa alikuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Wakitaka matokeo yao hizi ambazo unaona walifanya vizuri ugenini ni kwamba wanauficha mpira, wewe huupati. Hata ukiwa timu yako kali kiasi gani, kama hupati mpira unawadhuru vipi? Kwa sababu wana uwezo. Djigui Diarra akiwa golini wanaanzisha mpira kule kule nyuma, kiasi ya kwamba kwa mfano Djigui Diarra kwenye msimu huu alipiga pasi 25 kwenda kwa washambuliaji wake na zilifika, na kutajia zilizofika 25 alipiga Djigui Diarra, ndo akawa best kwa kupiga pasi zinazofika. Djigui Diarra alifanya clearances 15. I mean clearances 15, maana yake unazungumzia kipa kutoka katika eneo lake kwenda kucheza mpira katika eneo ambalo yeye anakuwa ni beki, yani miongoni mwa wachezaji wa safu ya ulinzi, hawi katika eneo lake. Lakini ni katika msimu ambao Yanga mwisho wa msimu kwenye michuano ya CAF baadhi ya vyanzo vilionyesha wametoa wachezaji watano bora wa kikosi: Djigui Diarra, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Baka, Peodoh Pacome Zouzoua na top scorer wa michuano msimu huu ya kombe la shirikisho Fiston Kalala Mayele mabao 7. Alihusika katika magoli mengi Fiston Kalala Mayele mabao 7, afu akatoa assist 3, akawa ndiye top katika kuhusika kwa mabao mengi. Aliyefuatia wajua ni nani? Alikuwa ni Kennedy Musonda wa Yanga, alihusika mabao 6. Kwa hiyo Yanga alikuwa na mambo mengi mazuri. Mwisho wa siku ni Yanga ambayo ilitoa top scorer, lakini ni Yanga ambayo ilikuwa inamiliki sana mpira, ilikuwa inashinda kibosi bosi, inamiliki mpira, inafunga. Sasa haishangazi kuona anahusishwa na Yanga kwa sababu ya hizi rekodi zake nzuri, na ikumbuke mwanzoni alianza kwa shida kidogo, maneno yakawa mengi, akaomba miezi mitatu. Baada ya hapo ikabaki history, kwa sababu kwenye ligi kuu Tanzania bara akachukua ubingwa, ndio inakwambia unbeaten. Alafu kwenye michuano ya CAF Akafika mpaka fainali, halafu akatoa kombe la shirikisho la benki ya CRDB, akachukua mataji yote. Na Yanga ilikuwa inacheza convincingly, inashawishi, inacheza vizuri sana. Kwa hiyo ndio maana kwa sifa hizi na kwa sababu yeye ni kocha ambaye alishapita Yanga, na kwa sababu Yanga hivi sasa haina kocha, na kwa sababu yeye hivi sasa hana timu maana linao lingine. Yanga baada ya kuondoka kocha wake mkuu, manake inaonekana kocha mkuu hayupo, Mwali anaonekana kama ni caretaker, manake sidhani kama ashatangazwa kwamba ni rasmi ndiye head coach, bali ni caretaker kwa nafasi hiyo. Lakini Nabi naye mwezi wa 9 2025, mwaka jana tu aliachana na Kaizer Chiefs. Matokeo yake yuko huru, Yanga kuna nafasi, alafu yeye yuko huru. Ndio maana story zinapata nguvu, tetesi kwamba Nabi ni miongoni mwa wale ambao wanazungumza kurejea Yanga.
Hapo hapo tukazie, mbali na faida ambazo umezieleza kwa kocha Nasreddine Nabi kama atajiunga na ile CV yake kiujumla, je, ni changamoto zipi ambazo atakumbana nazo kwa wakati huu? Yanga imebadilika moja kwa moja bwana.
Uko sahihi, kuna mengi mazuri, lakini changamoto mojawapo, kwanza kuna baadhi ya wachezaji ambao waliwezesha Yanga kupata mafanikio wanayotaka kuelezea hawapo, na sio tu hawapo kwa majina, hata aina ya wachezaji waliopo wengine hawachezi kama hao. Mfano Stephane Aziz Ki akiwa kama mchezaji wake namba 10 hayupo sasa hivi, lakini kuna Faisal Salum Feitoto hayupo, yupo Azam, lakini kuna Fiston Kalala Mayele, top scorer katika ligi kuu Tanzania bara, top scorer kombe la shirikisho hilo la CAF, ameondoka, alienda Pyramids, anafanya vizuri sana, ashakuwa mfungaji bora barani Afrika kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, kaipa ubingwa Pyramids. Kwa ufupi, Mayele hayupo, lakini hayupo Mayele na aina ya uchezaji wake kama mshambuliaji kinara. Dube anafanya vizuri sana, yupo. Depo anafanya vizuri sana, lakini cheza yao sio kama Mayele. Mayele ni Mayele, upo. Lakini kuna Clement Mzize Walid hayuko fiti, anaumwa, usubiri labda akirudi atakuwa Mzize yule yule, maanake ametoka kuumia, haiwezi kawa mapema tu anarudi anakuwa kwenye kiwango chake. Patahitaji muda kidogo ili Mzize awe yule yule Clement Mzize Walid wa kufunga bao bora katika michuano ya CAF. Lakini sorry, mengine ni pamoja na ukweli kwamba alikotoka hajafanya vizuri sana kama alivyokuwa Yanga. Sasa isije ikawa kule alikoathirika alikotoka kwa performance ambayo sio nzuri kama Yanga, halafu kisaikolojia akatua Yanga akaikopi akaja akaipesti Yanga, yani akaleta ile poor performance ya alikotoka akaileta Yanga. Ameondoka na matokeo na mwenendo mzuri, lakini akirudi Yanga anakuja na rekodi mbaya alikotoka, kwa maana uwanjani. Kivipi? Alikwenda FAR Rabat, walifanya vizuri sana FAR Rabat kwenye ligi, mwishoni imebaki mechi moja sijui mbili, wakapoteza ubingwa, wakachukua Raja Casablanca ambayo ilikuwa inaongozwa na Joseph Zinnbauer na Fadlu Davids akiwa kama kocha msaidizi. Hivi sasa ni kocha mkuu. Lakini alivyotoka FAR Rabat wana fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu, akaenda Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs amekuwa kule na mwenendo mbaya, na wasaidizi wake ni pamoja na wale waliotoka nao Yanga akiwemo Cedric Kaze. Rekodi zinaonyesha kaiongoza katika mechi 35, kashinda mechi 12 tu. Mechi 12 katika 35, manake winning percentage, asilimia za ushindi ni around asilimia 34. Ni chini mno kwa sababu asilimia 66 hujashinda. Lakini kwa ujumla mechi 35 kashinda 12, katoa sare mechi 9, kafungwa mechi 14. Kwa hiyo ukiweka performance ya jumla sasa, ufanisi akiwa na Kaizer Chiefs kwa rekodi hiyo ya mechi 35, manake utagundua kwamba kama ni pointi mechi 35 unapata pointi ngapi? Ukishinda zote pointi 105 ndo maximum performance. Lakini yeye kushinda mechi 12 sare 9, manake hapo unazungumzia pointi ngapi? 45. Kwa sababu 12 mara 3 ni 36, sare 9 ni pointi 9, ongeza 35 inakuwa pointi 45. Sasa 45 katika pointi 105 ukicompute, ukikokotoa katika asilimia unapata around asilimia 42. Asilimia 42 akitua Yanga hii hapa ilipo, ambapo mashabiki wake hawaridhiki kwa sababu ya kiwango ambacho wamezoea kukifanya, lakini matokeo yake kocha amefutwa kazi, timu ina performance ya asilimia 80 plus Yanga. Sijui unaelewa vizuri.
Nafahamu vizuri.
Yeye akijiunga kule alikotoka matokeo yake ni performance ya asilimia 42. Sasa 80 ambayo watu wanalalamika na kocha kafutwa kazi, yeye anakuja kwenye hicho kiatu akiwa na rekodi ya kwamba performance yake asilimia 42. Lakini Wakati anaondoka Yanga performance kwa mfano achukua ubingwa 21-22, performance 82%. Maana yake yeye akija atakuwa na changamoto sasa kujiadjust ili endane na mahitaji ya Yanga ambayo ni makubwa mno. Fikiria performance kwenye ligi 80%, mtu taarifa kwa umma inatoka, sio kwamba makubaliano ya pande mbili, la hasha, amefutwa kazi. Performance kwenye ligi 80%. Kama kigezo ni performance na sio sababu nyingine ambazo Yanga management na kocha Pedro Gonçalves wanazijua vizuri. Tukiangalia tu kwenye performance kwenye ligi, manake Yanga inataka makubwa sana basi. Lakini msimu uliopita Yanga performance kwenye ligi 91%. Lakini akitua Yanga alifika mbali kwenye kombe la shirikisho. Yanga hii sasa hivi haiwazi kabisa mambo ya kombe la shirikisho. Sasa hivi inawaza ligi ya mabingwa na kuingia makundi sio story, na kumaliza nafasi ya tatu unaonekana umefeli ndani ya Yanga. Wao wanataka walau ufikie robo waliofuzu 2023-24 wakatolewa kwa mbinde kwa mikwaju ya penalty na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo nayo inaweza kuwa changamoto kwamba afanye adjustment ya performance ya kwake na Yanga ya mahitaji ya sasa, lakini pia aweze kuendana nao sasa kina Emmanuel Mwanengo awe kama Mayele. Prince Mpumelelo Dube unatabasamu. Sisemi unacheka, unatabasamu. Ndio kocha, ndo kazi yake. Yaani kwa maana kwamba sio kwamba awe Mayele, lakini nazungumzia ufanisi kwamba style of play na kadhalika.
Lakini kwa Nasri Nabi hilo sio shida yake, kwa sababu tunakumbuka Dennis Nkane alikuwa na kiwango cha kawaida kabisa, lakini Nasri Nabi alikuwa anampa nafasi, mambo mengine yanasonga mbele.
Sio Nkane tu, umeongea vizuri. Kati ya mambo mazuri ambayo sikuyagusia Nabi ni kwamba anajitahidi kupata maximum performance ya mchezaji husika, kwamba hamkatishi tamaa kwamba acheze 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 acheze, yani kikosi nani kama kauka ni kuvaa, la hasha. Anatoa nafasi ya kutosha, na baadhi ya wachezaji kama kiwango kilikuwa chini kidogo kinainuka. Ndio maana unaona kwenye kikosi bora baadhi ya vyanzo kwenye msimu ule kwenye kombe la shirikisho wachezaji watano umetoka kutajia, lakini umemtaja Dennis Nkane. Sio Nkane tu, Sure Boy alikuwa anakimbiza sana. Leo hii chini ya Pedro Gonçalves, Sure Boy tunaweza kusema ana bahati mbaya hajapata dakika nyingi za kuonekana uwanjani. Faridi Musa umeona mara ngapi? Ni kweli alitoka kuumia, lakini hakuwa anapata nafasi za kutosha ya kucheza. Lakini wakati wa Nabi hao wote hao, huyo Sure Boy kwa mfano aling'ara sana katika mechi ya dhidi ya Club Africain. Alikuwa anapata nafasi ya kucheza. Wachezaji wengine walikuwa wanapata nafasi ya kucheza. Wachezaji wengine walikuwa wazuri lakini sio kivile. Yeye chini yake walibahatika kupanda ama kwa jitihada zao wenyewe, lakini Nabi huwezi kaacha kumpa credit zake. Mfano huyu Mayele ambaye ni gumzo, wakati anatua Yanga hakuwa na rekodi za kutisha. Akitoka kwao Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hakuwahi kuwa mfungaji bora, hakuwahi yani kutoa kiatu cha ufungaji bora, hakuwahi kuwa MVP upo, hakuwahi kutoa ubingwa. Umeshaona? Lakini chini ya Nabi amesajiliwa na Yanga akiwa sio mshambuliaji namba moja kama unakumbuka vizuri.
Makambo alikuwa nambari 1 bwana.
Yes, Heritier Makambo yeye anaonekana kama backup striker wa msaidizi. Lakini nini kilichotokea chini ya Nabi? Mayele kawa gumzo sasa hivi Afrika kwa sababu akawa anafunga sana. Kuna msimu akagongana ufungaji bora na George Mpole mabao 17-17. Msimu mwingine akawa mfungaji bora. Umeona? Lakini kaondoka akiwa mfungaji bora MVP katika ligi kuu Tanzania bara. Halafu mfungaji bora katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF akiwa anafuatiwa na kina Ranga Pinieli Chivaviro ambaye alikuwa na mabao 6. Lakini goals involvement alikuwa yeye ndo namba 1 katika kombe la shirikisho mabao 10, nimetoka kuambia. Kafunga mabao 7, assist 3. Huyu Mayele manake uwezo kaacha kumtaja Nabi. Feisal Salum Feitoto alikuwa kiungo ukabaji, mkata kuni, mkata umeme, kiungo mkata shombo. Chini ya Nabi aka advance kidogo mpaka leo taifa linanufaika na Feisal Salum Feitoto. Ni kwa nafasi ambayo majukumu alipewa zaidi na Nabi. Upo. Mifano iko mingi. Kwa hiyo ujio wake una mengi mazuri kama kweli, lakini una changamoto zake kwa sababu waliopo itabidi hao hao wapambane nao. Ikibidi baada ya msimu kumalizika, kama kweli anatua kabla msimu kumalizika au anatua baada ya msimu kumalizika, Yanga itabidi ende sokoni kutimiza mahitaji yake katika baadhi ya nafasi ili kuendana na kile kitakacho. Lakini kubwa anakuhakikishia soka sambusa, soka biriani, halafu unashinda, sio kwa kupaki basi.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, mimi kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Shukran jazilan.
Bye bye.